Hamjambo wasanii, natumai mko salama. Kwa majina najulikana kama Shizo Mkenya aka Mkhana Roda, na leo kuna mambo ambayo nataka kuweka paruanja kuhusiana na the creative space na the music industry at large. Kuna mambo mengi nitakuwa nazungumza leo na nimeona ni vizuri niweze kuweka hii audio kwa sababu kipindi kingine pia kuandika inakuwa ni tatizo sana, na nitajizatiti niweze kuzungumza kwa lugha ya Kiswahili. Ikinilemea nitaingia kwenye Kiingereza, mtanisamehe. Number one, the music industry ya Kenya imekuwa na matatizo mengi sana, na kama kuna watu ambao wamedharauliwa Kenya hii, I think ni wasanii wa Kenya, kwa sababu wale watu ambao sisi kama wasanii tumeamini na tukaweka katika uongozi, kipindi kingi wamekuwa wakitugeuka na wanasaliti industry na industry inarudi pale pale. Hayo masuala yamejitokeza kwenye watu ambao wamefanya kazi ya CMOs na wale watu ambao wameweza kuingia na kuhudumu kwenye masuala za CMOs, na pia imeweza kujitokeza kwa watu ambao wameweza kufanya biashara za skiza na mambo mengine. Na leo hii mimi nataka kuweka wazi wazi hapa masuala kadhaa na mambo kadhaa ambayo yamekuwa yakitendeka. Na nataka kuanza na moja ambayo imekuwa ya juzi sana, mambo ya Ecitizen na malipo ya wasanii kupitia Ecitizen. Na ndio maanake tuko makini sana, hatutaki kuona mambo yakigeuzwa kombokombo kwa njia yoyote ile, na watu kadhaa ambao wanaamini ya kwamba ni wao. Natumai mnanipata. Rais wa Kenya hatumii bangi na rais wa Kenya hatumii pombe. Alisikia kilio cha wasanii na akasema ya kwamba anataka hizi shida za wasanii ziishe, na ndo maana yake kwenye ile video ukimwangalia vizuri anasema ya kwamba anataka pesa za wasanii ziokotwe zote na mgao wa hizo pesa ufanywe kupitia Ecitizen. I think the president is not mad and is not drunk to say that. Na hii conversation imeanzia mahali kwa sababu kipindi tunaenda kulalamika sisi kama wale wapiganiaji haki za wasanii, anasikia, anaona, anaambiwa. Na itakuwa vibaya sana pia industry kwa wakati huu ambao tuko nao pia tutumie hiyo opportunity vibaya. Na ndo maanake nataka kuweka wazi sana hii audio hapa ili kila mtu asikize. Wakati rais alisema watu walipwe through Ecitizen ni kwa sababu ya kilio cha wasanii, na the industry cannot afford to lose this opportunity or bend this opportunity towards a certain direction where people want it to go. Number one, lazima tukubaliane ya kwamba masuala za wasanii kulipwa 70-30 haiko mahali popote kwenye Copyright Act. Even the new amended Copyright Act hakuna mahali popote wanasema wasanii walipwe 70-30. And maybe wale watu ambao walikuwa wanaandika ile Copyright Act walijua ya kwamba if you tie it to 70-30 utakuwa unaumiza wasanii wa Kenya kwa njia moja ama nyingine. Masuala ya 70-30 yako kwenye regulation ya CMO, na ile regulation ya CMOs ni kitu ambacho ni mambo ambayo yalifanywa na watu wa Kenya Copyright Board na wasanii wengine kwenye CMOs kwa huo wakati ambao walikuwa wanafanya. And those gents and ladies with their own wisdom waliweka 70-30 kwa sababu kuna zile CMO ambazo zilikuwa zinapatiwa pesa na zinakula. CMO by that time hawakuwa wanalipwa mishahara, walikuwa wanalipwa kulingana na allowances.
ama sitting allowances. And some of the CMOs walichukulia advantage, wakawa wanafanya mikutano mingi sana. Watu wanaenda wanafanya mikutano zaidi ya 58, others to a tune of 60 meetings, ili waweze kujipatia allowances ya, na hizo ni pesa za wasanii. So wao wanapatiwa pesa waende wagawe, badala ya kwenda kugawa wanaenda kufanya mikutano, meeting after meeting, meeting after meeting, ili allowance iweze kusonga mbele. What turned out of that ni kwamba pesa za wasanii zilikuwa zinapotelea kwa hizo mikutano, and that's the reason to why agenda ya 70-30 ilianza. Na kwa wale wasanii ambao walikuwa kwa zile meza, sisi wengine hatukukua, watawaambia kwamba the industry ilikuwa imekuwa mbaya na wasanii walikuwa wana lose pesa vibaya kwa hizo mikutano, because you meet and you go and discuss nothing, but at the same time umejipatia allowance. So hii conversation ya 70-30 ilianzia kule, ndio ikakuja ikaletwa kwa regulation. Na hata baada ya ile agenda kuwekwa kwenye regulation, there is no any CMO in this country ambayo imewahi weza kugawa hiyo 70-30. Wasiwadanganya, hamna. The records are there. If you check the records kutoka 2014 mpaka 2023, there is no any CMO ambayo ilikuwa imegawa 20-30. Even last year the CMOs that were given license, hakuna CMO yoyote ambayo ilikuwa imegawa 70-30, and their records are there. Waambie watoe rekodi uone kama waligawa 70-30. So this issue of 70-30 imekuwa ni wimbo ambao wasanii na wanamuziki wa Kenya wamekuwa wakiomba, lakini haifanyiki. So wakati rais anasema ya kwamba watu waanze kulipwa na eCitizen, kabla niende kwa hiyo, ukiangalia the Copyright Act, this new amended Copyright Act, section 30B talks about the collection and distribution of royalties. Na ukiangalia pale wanasema ya kwamba zinafaa zikuwe collected na KRA ama any other agents ambayo KECOBO itapatia hiyo kazi. Hiyo ina maana kama rais amedirect ya kwamba pesa zote na royalties zifanye collection through eCitizen, then it's something that is possible, because it's like eCitizen are coming as an agency, or they are coming as agents, collecting agents. Na wakati wanakuja, sisi kama industry tunasema kwamba tunataka hii conversation ya 70-30 ianze sasa hivi, ya kwamba jambo la kwanza ni kwamba ni lazima conversation ya kubadilisha kutoka 70-30 to 85 or 90 ianze sasa hivi, because iwapo eCitizen wanakuja kusaidia kufanya collections, then inamaanisha kuna zile operational costs ambazo zitashuka. Hamwezi niambia leo hii ya kwamba kama eCitizen itatusaidia kucollect in the next 3 years tukuwe tuko na 1 billion ambayo imekuwa collected. You people as the industry mko willing kuacha 300 million ambayo ni ina represent hiyo 30% to the CMOs or the eCitizen team. That is not a conversation I think you people want to take us to. Assuming wame collect 500 million, 30% of 500 million is 150 million. Hiyo ni pesa mnataka kutuambia mnataka mwache ati for administration? Na hili ndio jambo ambalo tunajiuliza, na ndio maanake tunasema kwamba it is high time that this conversation must begin. Ile 30% wale walioweka walikuwa wanaiweka kwa sababu kipato cha huo wakati hakikuwa kizuri. Some of these media guys were not paying. Some of the entities were not paying. But given that eCitizen is now coming in the picture, it is automatic ya kwamba kuna watu wataanza kulipa kwa sababu wanaamini ya kwamba hizi pesa tunalipa zitaenda kufanya kazi ambayo inafaa kufanywa. Na ile kazi ambayo inafaa kufanywa ni msanii wa Kenya kupatiwa pesa, sio watu kwenda kujinufaisha. Some of these people have not been paying license because hizi boards wanajua huwa zinaiba hela za wasanii wanakula. Board directors wa CMOs wanaiba. And that's the reason to why some of these entities have not been paying any money. Wanaangalia na wanawacha. Wengine wanahepa kabisa kulipa ile pesa. Hiyo ina maana wakati eCitizen wanakuja ku collect, some people who have faith in eCitizen, and that is one of the best thing of using eCitizen, kuna watu watalipa kwa sababu ile goodwill, na pia kuna wengine hawatalipa Tusidanganyane, unajua ni vizuri kuambiana ukweli. Kutakuwa na changamoto bado ule upande mwingine. Na ndio maana tunasema kwamba hii conversation ya kuincrease kutoka 70-30 must begin now. So that wakati zile pesa zinakuwa nyingi, zinakuwa nyingi kama kuna mpangilio. Ni vizuri hata mseme kwamba huu mwaka tunaanza na hii, mwaka ujao itakuwa hivi, ule mwaka mwingine utakuwa hivi. But we must change this conversation of 70-30 to 85 or 90. Some of these collecting agencies and CMOs and issues of royalty world over. Unakuja unapata kwamba some CMOs are even paying 90. We have countries which are paying 90% of the royalties. So hilo ni jambo ambalo nimetaka kusisitiza, ni lazima mazungumzo ya kubadilisha kutoka 70% yaanze sasa hivi. Wakati walimu wanataka kujiongeza mishahara, wako na zile agreements zao ambazo walisign in 80s and 90s, wanazitumia na wanajiongeza mshahara. Asubuhi na mapema wanaenda na wanasema tunajiongeza, na kama sio hivyo tunaenda kwa streets, hatufunzi. Wakati madaktari wanataka kujiongeza mishahara wanafanya vile vile. Inakuwaje wakati wasanii wanataka kujiongeza mishahara ndio watu wengine ambao ni mabusiness people wanatokea kule na kuanza kukoroga industry? This conversation, I think it needs to come to an end, and it's high time ya kwamba wale macartel ambao walikuwa wanajiweka kwa music industry wajue kwamba wakati wao ulishaisha. Wakati wa macartel kusumbua industry ulishaisha, ulipitwa na wakati. Kitu kikubwa ambacho kimekuwa kikiua industry ni masuala ya system. Kila wakati, anytime, hata kwa hizi CMO ukisikia tu, oh, huyu ametolewa kuwa chairman, huyu ametoka, ni kwa sababu mtu alikuja na system, akakuja na pesa, akawamwagia madirector. Madirector wameona value ya huyu jamaa kwa sababu wanachovya kule, wanamtoa yule chairman hata kama alikuwa mzuri. And that is how the industry has been run all along. Right now, we have some people who are already saying that they want to integrate their system with system ya eCitizen. Let me ask you something. Let me ask you something. Wewe umekuwa hapa kwa hii nchi kutoka 90s, umekuwa na hiyo system yako. Umewahi patiwa kazi na CMO ukafanya and you did not, you failed the industry because your system did not deliver. And then today you want to tell me that you want to integrate your system itoke kule ikuje hapa ina increase. Wewe wacha nikuulize, kwani president hakuwa anajua ya kwamba hii system inafanya? Jana mimi hapa kwenye runinga nimeona waziri wa ICT akisema ya kwamba we have 22,000, I think ni assuming kama mtu anataka driving license anaenda NTSA, mtu akitaka 22 of those ziko hapo kwa eCitizen na zinafanya kazi. Leo hii nyinyi mnataka kutuambia kwamba wewe na kale ka system kako kamoja umetoka kule nako at you want to, wewe tukue serious na vitu vingine. Let us avoid converting this conversation and taking this conversation where it does not belong. It is simple. Some people want to integrate their system here, na wakati wanapatiwa hiyo opportunity ya kuintegrate, sasa wanasema sasa ndio CMO zitanyamaza, zitapigwa. If we are making a move as an industry, we need to make a move as an industry. Rais hakufikiria mara tatu ndiye akasema watu waende kwenye eCitizen. Aliamua mara moja because he was looking at why are these people crying. So he's trying to solve a thing here. And we cannot use the systems that have been failing us to change this tune. So number one, people, watu ambao wako na masystem hizo zao za nini na nini, it is high time mkae kando. Na kwa sababu nyinyi watu ambao mko na masystem, nyinyi ndio mnakwama, mnataka hii 70-30 ibaki. Why? Because there is a percent that you need in this 30. And that's the reason to why we are telling you that nyinyi na system zenyu mkae kando. System ambayo tunataka tuone ikifanya kazi ni ya eCitizen as directed by the president. We are ready to do public participation about that and make sure that we effect that. But we will not do a public participation to effect cartelism. I don't think these are conversations that the industry wants to have momentarily. So it is important and it's vital for people ambao wako na zile system ambazo wamekuwa wakileta kila mwaka, wanataka kuleta system kila mwaka, niko na system, mkae kando, mfunzwe kufanya kazi na mjue ya kwamba watu wa eCitizen, you guys have been given an opportunity by the president of this republic, and we as the industry, we are watching and want to see you guys do the right thing. And if you guys cannot do the right thing, we will do as what the Copyright Act says. The Copyright Act inasema KECOBO ichague ni nani In fact, watu ambao wamekuwa mentioned kwa Copyright Act ni KRA. So if you people will not do what is right, you are just agents, you are just an agent. Mnaweza ng'olewa, watu wengine waingie hapo. So do not complicate this conversation. This conversation is very clear. If you don't remember about the conversation, go back to the video. Go back, refer back to that video of the president and make sure that you do as directed by the president. Even the president himself knew what he was saying is not law. And that's why he said, even if it means changing the law, then change the law so that it can incorporate wasanii kulipwa through Ecitizen. So let us not do lullabies over this issue of Ecitizen. Let people do what is right. Let people who have plugged themselves there and they are misleading any conversation wajiondoe as early as now. Wajiondoe as early as now. Let the house be clean for once and for all. Let the industry be given what it deserves. Issues of 70% and we are not going to negotiate about that. This conversation must begin now. We will not wait for you to get 400 million, mkwamie kwa hiyo 400 million ndio tuseme tunataka kwanza kuleta hiyo conversation. We are bringing this conversation right now before any collections are done through that system. This money is being collected on behalf of the industry and not individuals. CMOs are non-profit making organizations, but they have ended up being business entities. And that's the reason why the industry has failed and failed terribly. And that's why you see artists are dying poor. Angalia sijui nani alikuwa anachangiwa, angalia sijui nani. Someone has been on TV. Someone has his music imechezwa rotation, lakini huyo msanii hawezi weka pesa yote kwa mfuko kwa sababu jamaa walileta biashara na zile biashara wakaanza kufanya gushi. Ndio maanake wao wanapandisha magorofa kipindi msanii kule nje anakufa njaa. Na ndio maanake hii conversation lazima sasa hivi ianze ili hela ziende kwa msanii na zitoke kwa mikono za wale watu ambao ni cartels. And we are not willing to remove this cartel and return another cartel. Hiyo tuachie hapo. Maneno ya Skiza. Skiza has been a problem in this country since its inception in 2009. It has been a problem. We have been getting, just few years ago, we were getting, sijui ilianza na 7%, sijui ilianza na nini. Wengine wetu tumekuja tukaiona ikiwa 15%. Mziki wako unauza 100,000, 85% of that goes to telcos. 5% goes to PRSPs. The remaining percent ambayo imebaki tunachajiwa taxes na serikali mara mbili mara tatu. We have been getting peanuts. Those people who have seen those people who have seen masuala za Skiza tune in this country wameona, wale walianza kitambo wameona kabisa transition ya Skiza tune kutoka mahali penye ilikuwa mpaka mahali penye ilikuwa. Section 30C of the Copyright Act is very straightforward. Whichever entity is paying you based on the contract you signed. Na sijui ni kwa nini hii sheria inakuwa ni ngumu ku translate kwa watu wengine, kwa sababu 30C1 it talks about percentages. Inasema msanii apate nothing less than 52%. Inasema PRSP zipate 8.5. Inasema the remaining percent ambayo inabaki hapo iende kwa telcos. 30C2 inaongea about the contracts ambazo zilisainiwa, and that, na hiyo kipengele iko very straightforward ya kwamba kama kuna contracts ambazo zilisainiwa kabla ya hii sheria ziende mpaka wakati zitafika expiry date. Kama kuna contracts ambazo zitasainiwa wakati hii sheria imepita, na hii sheria ilipita in 2022, ziconform to the new law. Hiyo ina maana kama kuna mwanamuziki yote ambaye amesign kwa Skiza after 2022, baada ya President Uhuru Kenyatta kusaini ile sheria, ni kwamba huyu msanii inatakana alipwe kulingana na sheria mpya ambayo inasema msanii alipwe 52%. Kwa wale ambao walisign contract mzee, wanalipwa kulingana na ile contract ambao walisign mpaka itakapo expire. That is what that kipengele number 2 inaongea. Kipengele ya tatu inasema ya kwamba na hizi pesa zote ambazo wasanii wanalipwa walipwe direct. Ina maana kwa yule mtu ambaye alisaini ile contract mzee na kwa huyu ambaye amekuja kusign hii contract baada ya sheria kupita, walipwe directly with telcos. Ina maana kama ni Safaricom ikulipe directly, ina maana kama ni Airtel ikulipe directly, ina maana kama ni Telkom ikulipe directly. That is what this section 30C is talking about, and it's as clear as that. But ever since this law was passed, this was not implemented. There were earlier and previous conversations that were happening in boardrooms. Na ndo maanake saa zingine mimi huwa nakataa maneno ya boardroom, hata kama vitu vinapangwa kupitia boardroom, saa zingine boardroom zinaumiza, kwa sababu watu wanapoingia kwenye boardroom, kuna wengine wanaingia na interest zao. So haya maswali yamekuwa kwenye boardroom, kwenye boardroom, lakini hakuna kitu kinafanyika. Ndio maanake mimi na ndugu yangu Ngemu tukasema hapana, sasa hapa maji yamezidi unga, tuingie tuende kotini. Wakati tuliingia tuenda kotini, kuna wasanii hata hawakuelewa tunapigania nini. Kuna wengine wakaanza kutupiga sisi wenyewe kwa wenyewe. Kuna wengine walianza kutupiga sisi wenyewe kwa wenyewe. Mimi hakuna kipindi nimeona ya kwamba madaktari wanasema wanataka kujiongeza mishahara ama mawakili wanasema wanataka kujiongeza mishahara na mawakili wengine wanaenda kupinga, wanasema hapana, tusijiongeze mshahara. Lakini kwa usanii nimeiona, na ni kwa sababu ya watu guys are lost. Watu wanadanganywa huku nje, alafu wanafuata na hawajui wanafuata nini. Wewe unaambiwa sign document inaenda kotini, una sign document inaenda kotini na hujui una sign document ya kufanya kazi gani. Ingine mpaka ya kukuua wewe una sign tu. So tumeng'ang'ana kule kotini, tumeng'ang'ana kule mpaka judgment ilipotoka, na judgment ikadirect KECOBO ipeane data kwa Safaricom na kwa telcos within 6 months. That was the court's ruling. So that was effect ya wasanii kulipwa directly kuwepo. So it was a big win for the industry. Na nakumbuka hata rais akiongea kwa ile kesi yake, he even talked about that matter. Aligusia kidogo ya kwamba watu wafanye kulingana na sheria, wafuate sheria, wafuate uamuzi wa koti. So the effect of people going to court and fighting through court imezaa matunda, wasanii wanaweza iona, na ni kwa sababu watu wengine wetu tulijifunga mkanda na kujinyima. Na sitasahau support ya watu wengine kutoka kwa industry ambao walisimama na sisi kusema kwamba you guys are doing what is right, advocate what is right. Right now we are having another matter ambao wasanii wengine wamepeleka kotini kuhusu masuala ya blank tape levy. Blank tape levy was a discussion that began long time ago, years back, even before some of us were very active within the music, the creative space. But what happened? Those talks zilikuja zikafika mahali zikanyamaza na zikakwama. Wakati Waziri Ababu Namwamba anaingia, one of our agendas kwa hiyo booklet ambao tulikuwa tumebeba, ambao tulimpatia, tulimwambia waziri, the industry is losing money through the blank tape levy. And I will thank him kwa sababu to some extent he alituambia, when I was in the US I saw this, I know this, I'm aware about this. And when he insisted, I am going to make sure that blank tape levy works for the industry. And I think that is one win that Ababu Namwamba ever left the industry with. A big one. Maneno ya Talanta Hela iko, lakini hii one of the big win ambao tuliwahi pata kutoka kwa Waziri Ababu Namwamba ilikuwa ni masuala ya blank tape levy. Because right now it is functioning, money is being collected. And again, hiyo pesa watu wengine wanakimbilia wanaitaka na hata hawajaweka mikakati za watagawa namna gani. It is high time the creative industry of this country should be having a building here in Nairobi yenye imeandikwa Wasanii Plaza. Tuko nayo yetu, na pesa kama hizo ndio zinatakana zikuwe zinatoka zinaenda kule zinanunua buildings kama zile. It is high time that people should stop thinking about eating today as if we are dying. All these CMOs zinalipa maofisi, wengine to a tune of 300,000, wengine to a tune of 400,000. Pesa zetu ambazo tunafaa kuwa tunapata. Assuming there is a plaza na hizi CMO zimejialign hapo zote ambazo zinalipa hizi royalties, tutakuwa tumejiondoa kwa maneno ya rent. But hawataki kwa sababu wanataka uhuni wachukue hizi pesa. Sasa saa hizi hizo pesa za blank tape levy wamewekea macho zote kwa sababu zimejikusanyika sasa ni zaidi ya 100, maybe and 50 million or 160 million. Wanataka wazichukue zote waende wakule. Wakishazila, aha, tumefanya kazi. Kazi gani mmefanya?
Hamna kazi mnafanya bana. It is a high time that we need sober conversations towards any monies za wasanii ambazo zinaingia, especially on issues royalties. Blank tape levy is a royalty. People collecting money huko mahoteli wapi wapi penye huwa wana collect from to the hospitality industry, those are royalties. There must be a guideline on how these royalties zitalipwa, na ndio maana tunasema tutaki maneno ya 70%, tunataka ipande. Ndio wale wa kuiba wacha waibe hiyo ndogo ambayo wanabakishiwa. Na najua wanatuona vizuri sana, na ndio maana tukiongea wanatupinga ama wanatuma timu zingine kwenda kutupinga, kwa sababu wanaona tunawamulika vizuri sana. We are seeing, we are looking in your eyes direct. Tunawaambia hapa mnaiba na mnataka kuiba. But this is a conversation we will continue talking about until things are implemented. Nimeongea ni kama nazusha, na ni kwa sababu saa zingine hizi vitu zinapandisha mtu mori, lakini huo ndio ukweli wa mambo. Lazima tuishi kuambiana ukweli. Kwa hivyo porojo mingi ambazo ziko kwenye industry, mara sijui imekuwa hivi, mara sijui nilifanya nini, sijui hizo lazima tuziondoe kwa midomo za watu. The industry has been fighting. Every artist has been fighting within his own capacity, apart from those who have been used to sabotage the industry for all the years. And it's important for us as an industry right now to have a sober conversation. Some of us call ourselves that me I'm a producer, mimi ni producer of sound recording, mimi sijui ni msanii, but you are not. You are not. When last were you in studio? My friend, when last were you in studio? Huwa wanasema tusiwadharau wakunga, uzazi ungalipo. Ni kweli. Wale wazee wetu ambao waliimba miaka za miaka nenda miaka rudi, wako hapa wanakufa maskini hapa tukiwa na wao, na ni kwa sababu ya huu wizi ambao unaendelea kwenye industry. That is not a conversation that we want to have. If someone is an artist, let him be an artist and a real artist. If you are a producer, let us see your work as a producer. Wengine wananunua miziki za watu hapa, wanaiba kwa miziki za watu hapa, wanakula miziki za watu hapa, na tunawaona tu, tunawaangalia. Wengine wetu ni marafiki zetu, tunawasupport katika huo wizi, na sisi ni wasanii na tuko hapa kwa industry. You support a fellow artist to steal for your fellow artist. Alafu mtu anakuja kujiita I'm a producer, mimi ni producer. Wewe ni producer wapi? Ujue hata kupiga beat. Nikikwambia haya, mimi hapa nina sauti yangu, nina wimbo wangu nimeandika, ni finya instrument sasa hapa tu record. Piga gitaa hapa, haiwezi. But unajiita I'm a producer of sound recording. Sound recording wewe ni, tuache kufanya mzaha bana na industry. We have people who are toiling in this industry. People just thinking about a song. You think deeply about a song. You go and sit down with that beat maker. Ukae naye chini ndio uchoreography story yote. Akusikize. Aanze kufinya madude zake hapo ndio wewe usync kwa hiyo instrument yake. Mlete sijui mtu wa gitaa, sijui mlete mtu wa saxophone. Ngoma imeisha, sijui mara tuipeleke listening party. Tutoke hapo sasa ndio tuende tu shoot. Shooting is also another job. You need attire, you need location. Sijui unataka nini? Unataka vitu vingi kabla ngoma itoke video, yani umespend kishenzi. Umemaliza hapo tena wewe ndio uchukue ngoma uanze kupiga promo, piga promo sijui wapi, piga promo sijui enda media tour. Ndio ngoma isikizwe na Wakenya. Alafu wewe sasa umetokea kule unataka kwanza kuchukua hizi pesa za huyu msanii ambaye alikuwa anang'ang'ana hapa, ukijiita sijui wewe ni producer. Tuache kufanya mchezo bana. Tuache kufanya mchezo. Some of us wake up in the morning and the only place we see is studio. Na wewe uko na mabiashara zingine unafanya kule kando, alafu hela kidogo unapata kule unakuja kwanza kuconfuse industry because uko na interest ya system. Hizi lugha lazima ziishe bana. Hii ni 2026 mzee. Mnisamee kwa kuzusha, nimeamka na uzushi kwa sababu naona mambo yanaenda vibaya, na mambo yakienda vibaya tunayazungumza, yakienda sawa tunasifu. Serikali imetoa mwelekeo, na kwa huo mwelekeo huo hapo hatutoki sisi. Huo mwelekeo hatutoki, lakini vitu vifanywe sawa. The president hakukuwa wazimu alipoinuka akasema "Oh, people should go this way." Anajua ni kwa nini anasema watu waende kule. Sasa hawa watu ambao wanataka kuanza kukorofisha sijui oh, nini integrate sijui nini tufanye nini nini, muache upuzi. Mumekuwepo na hizo system zenyu kwa miaka zote na hazikuwa zinafanya. Muache uwanja uwe msafi, muonyeshe kufanya kazi. Hizi lugha tumezizoea sana, na katika hizi lugha tumepoteza sana kama industry. Asanteni.